Nimesikia juu ya bima afya, na kwa bahati nzuri mkurugenzi wa bima afya kijana yuko hapa kwenye eneo hili, wala sioni kwa nini kutakuwa na mivutano kama mwanafunzi analipa fedha za ada na fedha hiyo huko ndani kuna fedha ya bima afya, halafu haifiki bima afya. Mimi sielewi. Kama mwanafunzi analipa ada, iwe ni mikopo au fedha binafsi, na kwenye fedha hiyo huko ndani kuna package ya bima ya afya na inapaswa ifike bima ya afya ili mkurugenzi atoe vitambulisho. Na bima ya afya tumenunua mitambo mizuri, wanazalisha wenyewe, na siku hizi hakuna uchelewaji wa utoaji vitambulisho, lakini fedha haifiki, mwanachuo hapewi kitambulisho wala hajui hatima yake. Mimi sielewi. Wizara ya Elimu, nenda msimamie hili, ita wakuu wa vyuo wote. Na inaonekana tatizo ni wale wanaolipa wenyewe fedha, fedha yao haiendi, inabaki hapo kwa matumizi mengine. Hawa wanaweza kuona kuwa bima afya haifanyi kazi yake vizuri. Na mimi nashukuru mwenyekiti umeeleza kumbe fedha inaletwa iko kwa wakuu wa vyuo halafu haiendi bima afya. Nilidhani mkurugenzi hachelewesha tu, ningesema mkurugenzi leo kwa kuwa unachelewesha chelewesha mambo wewe ungekuwa ufai, lakini sasa kwa sababu wewe unasubiri fedha na umesema halafu hakuletei wasiofaa huku. Kwa hiyo katibu mkuu simamia hili, na wewe ndio mtendaji mkuu wa serikali huko kwenye wizara. Ita wakuu wa vyuo wote wakuambie mfumo wanaotumia na wabadilishe mfumo huo, na upate taarifa za wangapi wamelipa ada, wangapi wameshapewa vitambulisho vya bima afya, wangapi hawajapata na kwa nini, na fedha iko wapi. Tulishavuruga vyuo vikuu vyote kwenye ada na mikopo. Wanafunzi wengi walikuwa wanalipiwa mikopo, lakini bado wanapata taarifa za kutolipiwa mikopo. Kulikuwa na maandamano nchi nzima kwa wanafunzi. Tukafumua fumua system zote. Leo hakuna migogoro tena kwenye mikopo, na bodi yenyewe sasa imetangamaa vizuri, hakuna mahali kuna chelewa chelewa. Sasa mnataka kutuchokoza tena huku kwenye bima afya. Sasa kwa kuwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 8, nataka nipate taarifa hizi kabla sijaingia kwenye kampeni zangu huko Ruangwa. Na kwa kuwa nitakuwa hapa Dodoma, Rais mwenyekiti wa Tahliso kupitia waziri anayeshughulikia afya wa vyuo, nenda mkacompile malalamiko yote ya waliolipa fedha lakini hawajapata vitambulisho, nijue, ili serikali tuwezeshe kushughulika na wao waliopo vyuo vikuu ambao wamepata fedha hawajapeleka bima afya, ili mwanachuo mlipaji aweze kunufaika. Sasa kabla mimi sijaja huku kwenye vyuo vikuu, makatibu wakuu nisikie mmeshachukuliana hatua huko huko, ndio. Na taarifa za mwisho za wizara kuja kwangu kuelezwa hali ilivyo na nani amesababisha na mmechukua hatua gani. Leo tarehe 9, wiki moja na kutosha katibu mkuu. Wiki moja mpaka tarehe ngapi? Wiki moja mpaka tarehe ngapi? Tarehe 16. Tarehe 16 nitakuwa hapa hapa Dodoma. Ofisi iko wazi. Unajua wakati mwingine tunataka kukasirisha makundi haya kwa sababu ya mtu mmoja tu mahali wa hovyo tu amekaa hapo anafanya vitu vya hovyo. Hatuwezi kukubaliana na hilo. Huu ni mkutano wa kitaifa, lazima tuwe na majibu yanayofanana na hili. Tarehe 16 mimi nitakuwa Dodoma nipate taarifa za wale wote waliokosa vitambulisho vyao na sababu na hatua iliyochukuliwa ya huyu aliyesababisha jambo hilo.